Shirika la Nyumba la Taifa NHC limefanikiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 5 kati ya bilioni 28 za madeni kwa wapangaji wa nyumba zake waliopo na waliohama kufuatia mbinu mbalimbali zilizofanikisha makusanyo hayo. Meneja habari na uhusiano wa NHC Bwana Muungano Saguya ametanabaisha hayo mbele ya waandishi wa habari makao makuu ya shirika hilo Kambarage House jijini Dar es Salaam, mkutano uliohusu kutangaza kampeni ya mwezi mmoja ya kudai madeni kwa wadaiwa sugu wa kodi ya nyumba za NHC.
Sasa ili kukusanya madeni hayo, ndugu waandishi wa habari, tunaenda kuchukua hatua mbalimbali zifuatazo. Moja, shirika limeingia mikataba. Wapo wapangaji wanaodaiwa. Kwa hiyo shirika limeingia mikataba na wapangaji ya kuwaruhusu kulipa madeni yao kwa awamu. Kuna wapangaji ambao wanadaiwa madeni makubwa, kwa hiyo tumeweza kutoa muda fulani kwa kuingia mikataba nao maalum ya kuweza kuhakikisha kwamba wanalipa kodi yao ya kila mwezi, lakini pia wanalipa malimbikizo wanaodaiwa. Kwa hiyo tunawataka kama kuna mpangaji mwingine yeyote ambaye ana sababu maalum itakayotushawishi sisi kama shirika kuingia naye mkataba wa kulipa madeni kwa utaratibu huo kama walivyofanya wengine, sisi bado milango yetu iko tayari kuweza kuwapokea na kuhakikisha kwamba madeni hayo yanalipwa. Lakini hatua ya pili tunaenda kuchukua ni kwamba kwa wapangaji ambao wako kwenye nyumba ambao watashindwa kulipa kodi zao na malimbikizo ndani ya kipindi hiki cha mwezi mmoja kuanzia sasa, wapangaji hao watakuwa wameshatupa ridhaa sisi kama Shirika la Nyumba la Taifa kuweza kuvunja mikataba yao ya upangaji. Lakini pia tunasema wale wapangaji ambao walishapewa notisi mbalimbali na mameneja wetu wa mikoa kutokana na madai ya kodi ambao wanadaiwa na malimbikizo mbalimbali, utekelezaji wa notisi hizo unaendelea kama kawaida, na kwamba shirika linawasihi watekeleze wajibu wao wa kulipa kodi na malimbikizo kwa kadri ambavyo notisi hizo zilivyotolewa ili kutimiza wajibu wao huo. Lakini hatua ya tatu tunaenda kuchukua ni kwamba kuanzia sasa mpangaji yeyote mpya atakayekuwa ameomba upangaji kwenye nyumba za shirika hawezi kupangishwa bila kulipa amana ya pango, yani security deposit ya miezi mitatu. Hii itasaidia shirika kuzitumia amana hizo pale mpangaji anapoweza kuacha kulipa, anapoacha madeni kwenye shirika na kuondoka. Kwa kawaida sheria inataka shirika la nyumba, mpangaji akishindwa kulipa anapewa notisi ya siku 30. Akipewa notisi ya siku 30, maana yake ni kwamba asipolipa anapewa tena notisi ya siku 14 na dalali wa mahakama kuweza kulipa. Sasa mzunguko huo wote unakadiriwa kuchukua karibu siku 90. Ndio maana tukasema security deposit hizo za miezi mitatu analipia kwenye nyumba anayopanga ili mpaka mzunguko huu unapokuwa umekamilika na akawa na madeni yanayodaiwa, zile fedha ndio zinatumika sasa kulipia deni analodaiwa. Hatua ya nne ambayo tunaenda kuchukua ni kwamba kwa wapangaji waliopo kwenye nyumba na ambao hawajakamilisha kulipa amana ya pango hii ambayo nimezungumza sasa hivi, shirika linawataka wahakikishe kwamba analipia amana ya pango, yani security deposit ya miezi mitatu kufikia Desemba 31. Na kwa kweli tunawaomba watekeleze hilo, na yeyote ambaye atashindwa kutekeleza wajibu wake huo wa kuweka security deposit, maana yake ni kwamba atakuwa ameshalihakikishia shirika kwamba hahitaji kuendelea kuwa mpangaji, na shirika litasitisha mikataba ya upangaji na wapangaji wa aina hiyo. Hatua ya tano ambayo tunayokufanya ni kwamba shirika limeanzisha makubaliano na Credit Info Bureau. Nadhani mnaifahamu Credit Info Bureau ni bureau ambayo inashughulika na watu wanaodaiwa, inakuwa na kumbukumbu za watu wanaodaiwa ambayo hutumiwa na benki na taasisi zingine za fedha. Kama unataka kukopa kwenye benki, wanajaribu kuangalia upande ule kwamba je, huyu mtu anayetaka kuchukua hela kwenye benki yetu anadaiwa? Kama anadaiwa, manake hawezi kupata mkopo. Kwa hiyo Shirika la Nyumba la Taifa limeingia makubaliano na Credit Info Bureau ili kupeleka majina ya wadaiwa sugu na ili wadaiwa hao wasiweze tena kupata mikopo kwenye taasisi za fedha. Hiyo ndio kitu ambacho tumeshafanya na tumeshaingia makubaliano na Credit Info Bureau. Lakini tumesema kwamba hatua nyingine ambayo tunaenda kuchukua ni kwamba ili kuepusha madeni sasa Ya mara kwa mara ambayo tumekuwa tukiwaambia kila siku, kuanzia sasa shirika halitampa mkataba mpya mpangaji ambaye anakuwa na rekodi mbaya ya kulipa kodi. Kwa hiyo kama tunaanza sasa kuassess kwenye mikoa, tunaangalia mwenendo wa ulipaji wa kodi kwa wapangaji wetu. Wale wapangaji wote ambao watakuwa wanaonekana kwamba ni wasumbufu kulipa kodi, tunaenda kusitisha kuendelea kuwapa mikataba. Kwa kawaida shirika la nyumba lina mikataba ya miaka 3 na wapangaji. Kwa hiyo mwenendo wako ukiwa ni mbaya, maanake ni kwamba baada ya ule mkataba kuisha, sisi tutakuwa hatuna tena uwezo wa kukupatia tena mkataba wa kuendelea na nyumba unaopanga, na kwa hiyo nyumba hizo tutaweza kuwapa Watanzania wengine wanaozihitaji. Na hii ni ukweli kwa sababu kumekuwa na maoni mengi ya Watanzania ambao wamekuwa wakitaka upangaji kwenye nyumba za shirika la nyumba uwe wa mzunguko, yani rotational. Wamekuwa wakiuliza sasa, kama mnawadai kodi na hawalipi na sisi tuna uwezo wa kulipa kodi, kwa nini wao waendelee kuwa wapangaji kwenye nyumba za shirika kila mara? Kwa hiyo maoni hayo ya Watanzania ni sahihi, na ndio maana tumesema kuanzia sasa, baada ya mikataba ya wanaodaiwa ambao wamekuwa ni sugu kudaiwa mara kwa mara kuisha, hatutaweza kurenew mikataba hiyo. Sasa tuseme kwamba wadaiwa wote sugu ambao tunazungumza hapa leo, watakao kaidi maelekezo haya ya shirika ambayo tumeyatoa leo, watakuwa wameliruhusu shirika kuwatangaza katika vyombo vya habari. Hiyo ni hatua nyingine ambayo tunaenda kufanya. Na hii tunaenda kutangaza ili mashirika na makampuni mengine yasiweze kuingia makubaliano ya kibiashara na mtu au kampuni inayodaiwa na shirika la nyumba la taifa. Tukifanya hivyo, tuna imani kwamba watu watakuwa sasa wameelewa kufanya biashara na mtu kama huyu. Kama anafanya biashara na shirika la nyumba na halipi kodi, hatimizi wajibu wake kulipa kodi, na maana hata nikiingia naye biashara huyu mtu atakuwa msumbufu. Lakini hatua nyingine ambayo imefanywa na management ya shirika katika nyakati ambazo tunaenda kukusanya madeni haya ni kwamba management ya shirika au mkurugenzi mkuu ameunda kamati ya management ambayo itaanza kazi rasmi wiki hii ya kufuatilia madeni yote yanayodaiwa na shirika la nyumba la taifa. Kwa hiyo kamati hiyo ya wakurugenzi takriban 4 itakuwa sasa na mamlaka ya kufuatilia kodi na madeni yoyote yanayodaiwa na shirika mahali popote. Ni hatua nyingine imefanyika. Lakini tuchukue nafasi hii kwa kweli kwa dhati kuwashukuru wapangaji wote wa nyumba za shirika la nyumba la taifa ambao wanatimiza wajibu wao wa kulipa kodi kwa wakati. Hawa ni wapangaji ambao wamekuwa ni muhimili mkubwa wa kulipatia shirika la nyumba la taifa mapato ambayo yanatumika kujiendesha sisi wenyewe. Kama mnavyofahamu, tunajiendesha bila kupata ruzuku ya serikali na tunajiendesha kibiashara, na ni moja ya mashirika ambayo yamekuwa na nguvu hapa nchini.
Kampeni hiyo ya mwezi mmoja ya kudai madeni kwa wadaiwa sugu wa kodi ya nyumba za NHC itaongozwa na kauli mbiu ya lipa madeni yako kwa maendeleo ya shirika na taifa letu. Fred Mwanjala, NHC, Dar es Salaam.
NHC tunajenga taifa letu.